Naitwa Godwin Kitonka, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Kimsingi sisi ni wadau muhimu katika wiki hii ya watumishi wa umma ambayo ilianza tarehe 16 Juni na kilele chake ni leo, kwa maana ya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2021. Kwa kweli tumefanya mambo mengi katika wiki hii muhimu ambayo kimsingi tumeshirikiana na wadau mbalimbali wa utumishi na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, tumeshirikiana kwa karibu sana na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU wilaya ya Karagwe kuangalia ni changamoto zipi ambazo tunazipata kama watumishi, lakini pia changamoto zipi wanazipata wale tunaotolea huduma kwa maana ya jamii inayotuzunguka. Katika kufanya hivyo, tumeshirikiana kukaa na watumishi wa halmashauri na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU. Tumefanya kikao cha pamoja na watumishi wote wa halmashauri na wameelezea changamoto wanazokumbana nazo katika kutekeleza majukumu yao ambazo kimsingi zimejikita zaidi hasa kwenye maslahi yao, maslahi kwa mfano ya kupandishwa mishahara, kupandishwa madaraja na stahiki mbalimbali kama kuongeza elimu kwa ajili ya kuongeza tija katika utoaji wa huduma. Na katika hizo kimsingi tumeona kwamba ni vema tukaangalia maslahi yao, na katika kufanya hivyo tayari kuna mambo kama serikali tumeshaanza kuyafanyia utekelezaji. Kwa mfano, zaidi ya watumishi 900,000 tumeshawapandisha madaraja katika halmashauri yetu wa kada mbalimbali, na kati ya hao watumishi 25 tumewabadilisha miundo yao ya utumishi, yani recategorization, kwa maana kutoka aina fulani ya utumishi kwenda aina nyingine. Yote hiyo ni katika kuona ni jinsi gani tunawaongezea morali ya kutoa huduma kwa wananchi wetu ambao ndio walaji wa huduma za utumishi wetu. Kama binadamu wanafanya makosa, na sisi kwa maana ya utawala tuna taratibu za kushughulikia makosa mbalimbali ya watumishi, ili mradi tusimuonee mtu. Kwa hiyo yote anayekwenda kinyume cha maadili ya utumishi, lazima kuna kamati mbalimbali za maadili mahala pa kazi. Hata hapa halmashauri ya wilaya kuna kamati ya maadili, na tukishaona kuna mtumishi amekiuka taratibu za kiutumishi, amekiuka taratibu za kimaadili, basi tunamfikisha kwenye kamati maalum ya maadili, anajadiliwa pale. Lakini kuna chombo kikubwa cha kinidhamu ambacho kinajadili makosa mbalimbali. Kuna kamati mbalimbali za kudumu kama kamati ya fedha ya halmashauri, lakini mama yao ni baraza la madiwani.
Kwa majina naitwa Rapson Sifuni, afisa msajili wa wilaya Karagwe upande wa NIDA. Tupo kwenye maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma ambayo ilianza tarehe 20, tarehe 16 mpaka leo tarehe 23 tunavyoenda kuadhimisha. Tumetembea kwenye kata mbalimbali kusikiliza kero za wananchi pamoja na kero mbalimbali ambayo tulikuwa kwenye na taasisi mbalimbali tukiongozana nazo ambayo ni TAKUKURU na taasisi zingine. Tumeweza kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Kwa upande wetu, upande wa NIDA, tumesikia kero za mbalimbali. Naomba nitoe ushauri na jinsi namba zinavyopatikana. Kwa upande wa NIDA tulianza kwa zoezi la usajili, tuliweza kuwasajili watu wote, ambapo zoezi lilofuata ni la utambuzi, ambayo tulikuwa tunafanya uhakiki kutokana na changamoto mbalimbali za wilaya zetu ambazo zipo mipakani. Kwenye zoezi la uhakiki kuna ambao waliweza kupita kwenye ule uhakiki na ambao bado, na zoezi la uhakiki ni endelevu na bado linaendelea. Ni watoe wasiwasi kwa wananchi ambao wana vigezo vyote, tutakuja tutaendelea kuwafanyia uhakiki na kama watatimiza vigezo wataweza kupata namba za NIDA.
Majina naitwa Justiniani Petro, ni mzaliwa wa Kagutu. Nikarudi nyumbani tena. Siku nyingine nikarudi tena kwenye ofisi za NIDA. Wakaniambia utaratibu uliopo unajaza fomu, Unajaza tena upya, maana yake unahitaji maelezo ya mwanzo kama kawaida, kama vile hujajaza. Ikanikanganya sana, ikabidi niachane namba ya NIDA.
Kwa majina ninaitwa Anita Cosmas. Mimi kero yangu iko kwenye upande wa afya, nikimaanisha dispensary pale. Kwa mfano unakuta sisi kama wakina mama tunakuwa tunatumia uzazi wa mpango. Unapofika pale kwenye chumba cha uzazi wa mpango ukamkuta yule mhudumu wa siku hiyo, kwa mfano unataka kutoa kitanzi ama njiti, anakuambia mimi sitoi njiti, anayetoa ni mama fulani, ngoja nimpigie simu. Yuko kazini na huyo huyo siku hiyo, anampigia simu, anakutoa pale kwenye dirisha la uzazi wa mpango, anakupeleka chumba kingine, anakuomba hela ili aweze kukufanyia lile tatizo lako.